Bwana asifiwe. Karibuni sana. Leo nimekuja na vikapu viwili. Unaona tini ndani. Moja ni nzuri na nyingine imeoza. Sasa nataka tujifunze juu ya tini hizo. Ambayo inahusika na upinzani. Nani anaweza kumpiga, sio kumpiga, kumpinga bosi wake? Pengine naongea mambo ya siasa leo. Lakini sijui siasa yenu, kwa hiyo sijui ni siasa gani ambayo ninaingilia. Na ukiwa unapinga bosi yako na baadaye inatangaza mambo ambayo bosi yako amefanya, itawekwa na huyu alimpinga sana. Yaani watu wengine wanapenda kujisifu au kuwasifu watu walikuwepo kama walikuwa na tawala bila upinzani. Na huwa watu wanaogopa kupinga wakubwa wao. Hali ambayo pia nasema ni sawa, sababu ukipinga mkubwa wako kila wakati, sio utaleta matata mengi. Mpaka ukiwa mwajiriwa unafutwa kazi, ukiwa pengine si mwajiriwa jirani utauawa. Hasa ikiwa yule ambaye anampinga ni mtu kubwa sana. Lakini wengine wanalinganisha Biblia na sehemu vitabu vingine, kusema kwa vitabu vingine vya ajabu ambao tunasoma tunakuta mwenyewe hapingwi, anazidi kushinda na kupata utukufu. Ila kwa Biblia tukiangalia sehemu fulani tunakuta wafalme huwa wanapingwa sana na manabii. Manabii hawaogopi wafalme. Wengine wanatoa heshima, wanajinyenyekea, lakini manabii ni wale ambao wanasema hapana, yule ambao nimtolee heshima ni Mungu. Na ikiwa mfalme anafanya kosa, mimi tampinga. Hivyo ndivyo wanafanya. Hata ikiwa mfalme pengine anataka aingie kwa vita au anakuwa vitani, sema lazima tuwashinde madui hawa. Na manabii anaweza kuti anasema hapana, lazima tukubali tushindwe, tukubali tufungwe, tupelekwe uhamishoni, hatutawezi kuwashinda madui wetu. Kama nabii anasema hivyo, tamuonaje? Si unashangaa? Basi mambo haya nitaka tuangalia leo. Na imekuwa swali nyeti kwa miaka mingi. Mtu akiwa anatawala na yeye mwenyewe sasa inafika wakati ambapo yeye anafanya uamuzi, anakuwa na wachache wanamshauri, lakini anatafuta wale washauri wake ambao watakubaliana naye, na wengine sasa lazima ufuate tu, hakuna upinzani. Na inaleta hali pengine ngumu, sababu huyu kichwa ngumu wa kitawala atafanya cha upuzi badala ya kufanya kitu cha hekima, mpaka atatupeleka pagumu zaidi, mpaka mfalme auawe baadaye. Sasa kitu gani kiliwezesha upinzani kwa Waisraeli? Ni kama kilicho uwezesha ulikuwa imani yao kwa Mungu yu juu, na Mungu ana mpango. Na sio mfalme peke yake anaweza kugundua upango wa Mungu, hata nabii pia anagundua upango wa Mungu, na akigundua tofauti na mfalme, sio aseme. Na mfalme sasa akisikia nabii anasema mambo hayo, pia na kazi ngumu. Mara nyingine tunasoma vile wa mfalme alitaka hata kumua nabii, lakini mara nyingine unasema hapana, usimue sababu yeye ni mtu wa Mungu. Sasa unakuta utawala na upinzani unaendelea badala ya utawala usiopingwa. Sasa tuna tuseme Mungu akiwa moja, lakini kumfahamu bado ni ngumu. Kwa hivyo kujua pango gani ni bora bado ni ngumu.
Sisi tunataka tuangalie tini ambayo imejaa sahani hizi. Na vile nimesema, hii moja inakuwa na tini nzuri, na tini nzuri ni wale watu ambao wanakubali au watakubali kushindwa na maadui. Tini nzuri ni wale wanaokubali kushindwa na maadui. Na tini hii uovu ni wale ambao wanasema hapana, hatutashindwa, tutakuwa washindi. Tena inageuza mambo, kwa sababu sisi kwa Kristo tunapenda kusema mimi nitakuwa mshindi, sisi tutakuwa washindi. Lakini nabii alisema hapana, tunatakikana tukubali tushindwe. Nabii alikuwa Yeremia, na mfalme aliyekuwepo alikuwa Sedekia. Na Sedekia hata alikuwa tayari watu wengi wa Israeli au wa Juda wamepelekwa uhamishoni. Sasa Sedekia alipewa ufalme na Nebukadneza, lakini badala ya kumtii yule aliyempa ufalme alianza tena kuvuruga, alitaka apigane naye. Na Yeremia akaja akasema hapana, tusijitetee uhuru wetu, tukubali tutawaliwe. Ndivyo mpango wa Mungu. Kwa nini mpango wa Mungu? Sababu Mungu alikuwa anawadhibu kulingana na dhambi yao. Kwa hivyo Sedekia mfalme alikuwa anawahimiza watu, tutashinda, tutapigana, tutashinda. Na Yeremia sasa anakuja anasema hapana, tushindwe. Unaona vile mfalme hakufurahia naye. Nani angefurahia na maneno kama hayo wakati wa shida, wakati wa vita? Sasa inaonyesha kitu kingine, imani. Sedekia alikuwa na imani atashinda, Mungu atamsaidia. Yeremia alikuwa na imani, haifai tushinde, tunafaa tushindwe. Sasa imani sio kitu ambacho kinaegemea tu pande moja. Tukiamini tutashinda kwa ajili pengine kwa jambo fulani. Sisemi ushindi wa mwisho hautakuwa wa wale ambao wanamwamini Yesu, lakini kwa jambo fulani utaweza kushindwa, sababu hatuwezi kushinda kila wakati. Tukipingana, tukishindana, mwingine pia atashindwa. Wengine wanasema ninaamini nitashinda. Anaamini nini? Pengine kiburi chake ndicho anakiamini. Kwa hivyo katika Agano la Kale tunakuta manabii wanapinga wafalme na wafalme hawawaui. Mara nyingine wanatamani kuwaua, lakini nabii wanazidi kupata ujasiri. Na kuna manabii wengine ambao kazi yao ni kumfurahisha mfalme, kumfurahisha kiongozi. Hawa ambao hawana neno kwa Mungu, wanauoga tu. Kwa hivyo kupinga ukiwa na haki na unasema ukweli na unatetea watu ambao, kwa mfano wale ambao walijaribu kupigana na Nebukadneza walikufa wengi. Kama wangejisalimisha tu na kukubali kupelekwa, wengi wangeokolewa maisha yao. Sasa hivyo tena tunaweza sema Yeremia kwa ajili alifunuliwa hali na Mungu alisema ukweli. Wacha tusome basi Yeremia 24 ambayo inaeleza hali ambayo tunaangalia usiku ya leo, lakini hiyo upinzani kati ya Sedekia na Yeremia inakuwa na upana zaidi. Bwana akanionyesha, na tazama, vikapu viwili vya tini vimewekwa mbele ya hekalu la Bwana. Basi baada ya Nebukadneza mfalme wa Babeli kumchukua mateka Yekonia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda na wakuu wa Yuda pamoja na mafundi na wafua chuma kutoka Yerusalemu na kuwaleta Babeli. Sasa tayari hali imekuwa ngumu. Tayari Yerusalemu watu wengi wameshapelekwa Babuloni, lakini wengine walibaki. Na mfalme Nebukadneza akaweka Sedekia awatawale kwa amani, kwa ajili hakutaka nafikiri kuharibu kila kitu, na baadaye sababu ya upinzani mwao akaja akaharibu kila kitu. Kikapu kimoja kilikuwa na tini nzuri sana, kama tini zilizotangulia kuiva, na kikapu cha pili kilikuwa na tini mbovu sana zisizoweza kuliwa kwa kuwa zilikuwa mbovu sana.
Ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema, naona tini, tini nzuri zilizo nzuri sana na tini mbovu zilizo mbovu sana, zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana. Kisha neno Bwana likanijia, yani Yeremia, kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyo waangalia mateka wa Yuda niliowatoa katika mahali hapa, wende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Tini nzuri ni wakina nani? Waliotekwa ndio wazuri. Wakipelekwa uhamishoni, hawa ndio wanabarikiwa. Kwa nini? Kwa ajili wameshindwa. Bwana asifiwe. Walioshindwa watabarikiwa. Kwa njia nyingine ni wale ambao wanafanya kulipa dhambi ambayo mababu wao walikuwa wanatenda. Kwa maana nitawatuliza macho yangu, nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa. Mungu alikuwa na mpango kulingana na Yeremia. Sisi tupelekwe uhamishoni tufunzwe kwa ajili ya uovu ambao tumekuwa tumefanya, na tukikubali kupelekwa uhamishoni kushindwa na mfalme huyu Nebukadneza, Mungu atatubariki na baada ya muda tutarudishwa tubarikiwe tena hapa. Hali ambayo kweli ikatokea baada ya miaka 70 uhamishoni, watu wa Yuda wakarudishwa kwa nchi yao, tofauti na Waisraeli wa kaskazini. Nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Sasa baada ya kuhamishwa, kupata mafunzo, yani kuaibika kabisa na kushindwa kabisa, kupelekwa ugenini, kuishi kati ya watu ambao si watu wao, kutawaliwa kwa kiasi, kufanyiwa watumwa. Watakaorudi baadaye ndio watakuwa karibu na mimi, Mungu alisema. Kwa hivyo hata sisi tukipitia kwa yale magumu, sawa, tunaweza sema Mungu tafadhali usinipitishe kwa magumu hayo, lakini kwa njia nyingine unasema asante kwa magumu ambayo nitapitia, kwa ajili ya magumu hayo yatanifanya nikuamini zaidi. Na habari za tini zile mbovu zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana, hakika asema Bwana, ndivyo nitakavyomtoa Sedekia mfalme wa Yuda na wakuu wake na mabaki ya Yerusalemu waliosalia katika nchi hii na hao wanaokaa katika nchi ya Misri. Naam, nitawatoa watupwe huko na huko katika falme zote za dunia, wapate mabaya, wawe kitu cha kulaumiwa na mithali na dhihaka na laana katika mahali pote nitakapo wafukuza. Sedekia alikuwa anahimiza watu kusema tunaweza kumshinda Nebukadneza, tutajitawala hapa Yerusalemu, tutajenga Yerusalemu, Mungu anakuwa nasi, tutashinda. Na Yeremia, unaona vile anatabiri juu yao, hawa ndio wasambaratika, wataaibika zaidi na wataishiwa. Bora wale wanaokubali kushindwa, bora wale ambao wanasema kweli tumefanya dhambi, sasa tuadhibiwe. Nami nitatuma upanga na njaa na tauni kati yao, hata watakapopotelea mbali katika nchi niliyowapa wao na baba zao. Basi ndivyo nitaka niwafahamishe au niwafafanulie leo Yeremia 24, mfalme kupingwa na nabii. Natufunza mambo mengi. Tukisema Mungu anataka nishinde kila kitu kila mahali, sio pengine tunajenga ndio kiburi chetu, na sio mpango wa Mungu. Kio mpango wa Mungu ni tofauti na hiyo. Sasa ukishindwa utaanza kuona Mungu hajakusaidia, itakuwaje? Si Mungu anainua wale ambao anataka kuwainua, anashusha wale ambao anataka kuwashusha. Na jambo la pili ambalo nimeangalia hapo, upinzani.
Sasa mimi sihimizi nini mpinge watu, lakini ikiwa Mungu anamwambia mtu apinge, na hata ikiwa kupitia kupinga kwake anapata tatizo, haimaanishi neno la Mungu halipo jina nyuma ya upinzani wake. Wakati fulani ikiwa maovu yanatokea au kitu kile kinyume cha Mungu, inafaa tusinyamaze, lakini tuseme. Basi tunaweza simama ili tuombe Mungu juu ya hayo.